Toka nyumbani kwangu.
Sisi tunashukuru, tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri na kila jambo linaenda sawa. Asante sana mheshimiwa. Tunashukuru sana. Edson, how are you brother?
Now, I'm safe, I'm good.
You're welcome.
I'm here.
Vipi?
Kwa kweli niko hapa kwa ajili ya jambo nitaka kuniambia na nimeshafika kwa kweli.
Sasa kama unavyoona upo uraiani sasa hivi. Tuliwasiliana na mama yako kule nchini Tanzania na akalia sana, akatuomba sana, hivyo tukashirikiana na Rais Samia na hiki ndicho ambacho kimetokea. Ni kuase tu, ile kesi ilikuwa ni kubwa sana. Sasa isije ikajirudia tena, utatufanya tuwe wabaya tena, kwa sababu serikali kama imetuamini ya huku, na sisi tuendelee kujiaminisha kwamba vijana wetu wako salama. Sisi ni vijana, mimi ni kijana, wewe ni kijana, hivyo tuendelee kulitumikia taifa letu la Tanzania ili tunapokuja katika nchi za wenzetu kama huku mambo yasiwe tafrani kama yalivyokuwa safari hii, maana kukamatwa na ngozi ya binadamu swala kubwa sana ambalo kiukweli tumepambana. Tumepambana na tuseme tu tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa namna ambavyo tumeshirikiana nayo, na kwa sasa tayari tushakuandalia tiketi ili uweze kurudi nyumbani ukakutane na familia yako, ukutane na shemeji pia, au hujamisi shemeji?
Kwanza kabisa niweze kutoa shukrani kwa serikali ya Tanzania, nishukuru kwa Mama Samia kwa kuweza kupambana na uongozi wake wote, balozi wa nchi baina ya nchi, hakika wamepambana sana.
Naam.
Naweza kukupa mkono. Mara ya kwanza ulipokuja mwaka moja ukaniambia hali ni tete.
Asante sana.
Mara ya pili ukaja ukasema sidhani. Kikweli nilikata tamaa sana. Ila uliniambia kwamba bado napambana. Hakika mmepambana sana.
Ya, tumepambana.
Sina zaidi ya kusema asante. Popote utakapomkuta Mama Samia, mpe mkono wangu useme hakika amepambana.
Haina shaka. Haina shaka.
Asante sana.
Karibu sana.
Sema kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji utaratibu na sheria. Miaka mitatu iliyopita nilikamatwa kama unavyokumbuka. Kikubwa sana kitu kusababisha nikamatwe, mali zangu, biashara yangu pia ambazo nilizokuwa nafanya zilisitishwa, zikakamatwa pia. Kama unavyojua kwamba ninavyoenda uraiani inabidi niende kuhangaika pia. Na kitu ambacho kisababisha niweze kuhangaika kupata riski na familia yangu ni zile mali zilizokamatwa. Ningependa unipe utaratibu na sheria. Je, nitafanya utaratibu gani niweze kupata?
Sasa tuliwasiliana na watu wa nyumbani pale Mwanza na tukazungumza namna ambavyo unaweza ukazipata mali zako, na ukirudi sasa nyumbani ukipumzika itabidi uende uhamiaji pale. Utaenda uhamiaji pale, utashirikiana na mbunge wa eneo lile pale Nyamagana, watahakikisha mali zako unazipata na tayari zimerudishwa nyumbani, ziko Mwanza. Hivyo ukifika ukipumzika kidogo, hakikisha unazitafuta mali zako na unazipata. Sijui tumeelewana katika hilo.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kazi njema.
Sasa labda nikuachie, maana najua umetoka jela, huwezi ukawa na kiasi chochote cha fedha. Labda hizi dola chache zinaweza zikakusaidia.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana Mheshimiwa Balozi.
Utazibadilisha hata ukifika pale Mwanza.
Ya, lazima nitabadilisha hii. Asante sana.
Sawa, asante sana.
Kazi njema.
Nikutakie safari njema.
Asante.
Wasalimie sana nyumbani.
Ya.
Asante sana.
Asante.
Waiter, another glass.
Ah, baby, najua umefika muda sana.
Yeah.
Ah, kwanza nitangulize samani kwa kuwa sababu ya kukukosesha furaha na amani. Sikutarajia kukukuta katika hali hii. Oh, sorry. Oh, baby, kama nilivyozungumza, naomba nikuombe msamaha kwa kuchelewa kwangu na kuwa sababu ya kukukosesha furaha. Naomba unisamehe sana.
Asiyekuwepo machoni na moyoni pia hawezi kuwepo. Najua kuwa unatambua na kupenda sana, na ni mwepesi pia kusamehe pindi pale unikoseapo, ila tambua kuwa pendo lenye karaha hukinai na kuungua kama mmea uunguavyo motoni.
Nalifahamu hilo. Ah, Melissa mpenzi wangu, kwanza unatakiwa usamehe na kusahau. Pia sio kusahau tu kwa kosa moja, kila kosa nalolifanya mimi ni mwanadamu, na tambua aliyeko mbele yako ni mpenzi wako.
Nafurahi kusikia niliyoko mbele yako ni mpenzi wako. Na je, aliyoko nyuma yako ni nani na anafanya nini katika maisha yako?
Ah, maneno yako yananitoa katika hali ya kujiamini na kujiona ni mnyonge sana kwako. Nashindwa kujua maana yako ni nini. Naomba kujua nini unachomaanisha.
Naona mbele pendo letu likipoteza mwelekeo. Lameki, nimetambua mengi kuhusu, na uso wako pia unaonyesha. Okay. Nilitegemea kuwa utakuwa faraja pindi pale nitakapotoka masomoni mimi. Badala yake, faraja yangu amekuwa dada na marafiki zangu.
Ah, nisikilize mpenzi wangu. Kuhusu hilo, jana kuna maswala yalijitokeza, so nilikuwa ipo bize kidogo na nikashindwa kufika kwa wakati. Kwa hiyo kuhusu hilo usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Believe me, mimi ni mpenzi wako na nitajali kila kitu kitakaa sawa.
Umenidhulumu haki ya kuwa na wewe Lameki. Ila tambua, uongo siku zote hudumu kwa muda mfupi sana, na ukweli humweka mtu huru na kuwa wazi kwa muda mrefu na kudumu sana. Lameki, aliyoko nyumbani kwenu ni nani na anafanya nini kwenu?
Melissa, Melissa, Melissa mpenzi wangu, kumbe shida ni hiyo.
Mbona cheka? Nini kinachokufurahisha?
Ah, hicho ndio kinakunyima amani na kusumbua akili.
Yeah, yes.
Okay, nimecheka kwa sababu watu wamekuambia maneno. Usisikilize maneno ya kuambiwa mpenzi wangu. Tumia akili yako ya kuzaliwa na akili uliyoipata shuleni. Kila mtu anajua umerudi, umetoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni mtu mwerevu sana. Sasa sikia, aliyepo nyumbani Mfanyakazi wa ndani. Aliletwa na dadangu kwa ajili ya kumsaidia mambo yake. Swala yeye ni wanawake. So sijui chochote zaidi, lakini ninachokifahamu aliletwa na dadangu, yule ni mfanyakazi wa ndani. So usiwaze chochote kuhusu yeye. Au nikuulize swali moja.
Yeah.
Mimi na hadhi yangu na elimu yangu, inawezekanaje kutembea na mfanyakazi wa ndani? Ni kitu ambacho hakipo na hakiwezekani. Believe me.
Nafahamu kuwa siku zote asiyekuwepo machoni na moyoni hawezi kuwemo. Najua unatambua kuwa nakupenda sana
Yes, natambua hilo.
na ni mwepesi wa kusamehe pindi pale unikoseapo, ila tambua kuwa upendo wa karaha ukinai na kupotea kama mmea unguavyo motoni. Okay, nimekusamehe.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Na inapaswa kusamehe na kusahau kila kwazo linalotokea katika maisha yangu. Tambua aliyepo mbele yako ni mpenzi wako, na ni kitambo hatujaonana, so inapaswa kufurahia kutano letu na sio kufikiria vitu vingine vya kuumizana. Mpenzi wangu, nakupenda sana Melissa.
Nafurahi kusikia niliyoko mbele yako ni mpenzi wako, ila naomba unipe muda nifikirie, niweke akili yangu sawa. Nataka kufikiria jambo la ndoa. Nataka tufunge ndoa mimi na wewe.
Oh, wow. Ni jambo zuri sana na ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza akili. Kwa nawaza kwa nini mpenzi wangu akirudi, kwani tusifunge ndoa? Kwa hili wazo lako limematch na wazo langu, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi naomba ujiandae, nitataka kwenda kukutambulisha kwa dada yangu rasmi. Baadaye pale taratibu za ndoa zifanyike haraka sana.
Vizuri, nitafurahi sana. Na mimi soon nitakutambulisha kwa dadangu. Jiandae pia.
Nitafurahi sana endapo utafanya hivyo.
Okay? Ila nikuombe kitu.
Kitu gani?
Tuachane basi na hizi story. Tufurahie kutano letu.
Okay. Cheers. Nilikumisi sana mpenzi wangu. Nilikuwa natamani kwa muda mrefu sana nije.
Unizidi. Unizidi mpenzi wangu Melissa.
Yeah. Yes.
Rose,
Abe,
naenda kazini.
unaenda kazini? Mbona sasa hivi hapa ndani sikuelewi? Umekuwa kuingia kutoka, kuingia kutoka. Hivi unanichukulia mimi kama mwanaume mwenzio, si ndio? Au wote tunavaa sketi humu ndani?
Rose, umefikia kiwango cha kuniona mimi kama mwanamke mwenzio? Maisha ulionayo, juhudi yangu yote ya kufanya uwe hivi, bado unaona mimi kama mwanamke mwenzio? Nisikilize. Mimi sasa hivi sio yule wa maskini. Nina mambo mengi ya kufanya Rose kuliko unavyofikiria.
Una mambo mengi ya kufanya. Katika hayo mambo mengi ya kufanya unayoyafanya, huoni thamani yangu humu ndani kama mkeo? Eh? Tangu umepata pesa mume wangu umebadilika. Vipi, shida nini? Eh? Au mimi umeshaniweka kwenye kundi gani sasa hivi?
Rose, kaa ukijua ya kwamba mimi nakufahamu vizuri sana wewe Rose. Wasijasahau mchango wako. Na kama kuna ndugu yako yoyote aliyehusika kusapoti maisha yetu wakati wa umaskini anakudai chochote, kaa upige mahesabu, tutalipa mpaka senti ya mwisho. Ila kwa sasa mimi nahitaji mwanamke mwenye tabasamu. Umenielewa?
Sijakuelewa na siwezi nikakuelewa kwa staili hiyo. Mwanamke mwenye tabasamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mke wako wa machozi. Wakati una huzuni wako huko, umeumwa, una kemo hujielewi, upo kitandani. Nani aliyokufariji? Au wenye tabasamu walikuwa wapi kuja kwa nyakati hizo? Sasa hivi umesahau yote tuliyoyapitia mme wangu. Kweli? Mara ngapi nimehangaika, naenda kwa dada, natembea umbali mrefu ili niweze kukusaidia kwa chochote. Natembea mpaka kanisani.
Mwisho wake tukaanza kumwomba hadi yule jirani. Anisaidie chochote mme wangu. Leo yote umeweka mgongoni.
Rose, humu ndani una kila kitu. Wewe ni miongoni mwa wanawake wachache wa Kitanzania wenye kuishi maisha kama standard kama ya kwako. Una nyumba nzuri, una TV, una redio, una simu nzuri, isitoshe una fedha, una gari. Unaweza ukachukua ukaenda mahali popote, hata Sky Lounge, ukafika ukakaa ukaenjoy vizuri sana, hata bila mimi kunichanganya na majukumu yangu mengine.
Haijalishi. Hiyo nyumba nzuri, hiyo simu, hizo pesa, hilo gari vitabadilika na kuwa mume kwangu? Vitakizi haja za mwili wangu? Eh? Hivyo vitu vitabadilika kwa niaba yako viwe wewe ili viweze kukizi kile ninachokihitaji mimi, si ndio? Havinisaidii chochote. Sikufata pesa, sikufata gari wala jumba. Nilikukuta wewe kama wewe na dhiki zako. Hivyo vitu vimekuja hivi karibuni. Usisahau maisha ya nyuma uliyoyapitia.
Rose, ninakufahamu vizuri sana. Wewe ni mwanamke mwenye malalamiko mengi sana. Na ni mwanamke mwenye kuhuzunika sana. Ishi kijua mimi na majukumu mengi. Naenda kazini.
Naona ujitambui we baba. Hizo pesa unazotafuta sijui atazilisi nani pasipokuwa na mwana. Mungu mnusuru huyu baba, maana hajui alitendalo.
Brown, mwanzo nilikuwa nikimshutumu mdogo wangu Toby ndio amehusika na kuchukua pesa yangu. Lakini kwa sasa nimejiridhisha mdogo wangu Toby hajachukua pesa yangu. Anyway, hilo naomba niseme nimeliacha na pesa nimesamehe. Ila kuna jambo moja tu nahitaji kujua Brown.
Mpenzi wangu Devila, kama unaniambia kirahisi namna hiyo kwamba Tobi hakuchukua pesa, kwa hiyo ulichukua mwenyewe sasa.
Brown, ugomvi wa mimi na mdogo wangu Toby isiwe ndio sababu ya wewe kupata mwanya kuchukua pesa zangu kwenda kufanyia mambo yako. Naomba uniambie ukweli Brown.
Mpenzi wangu Devila, leo umekuwa na dharau na kejeli sana. Naomba uniamini ninachokueleza. Sina ninachokijua juu ya hili.
Huna unalolijua juu ya hili. Kuna jambo moja tu nahitaji kujua. Brown, unahusika vipi na ujauzito alionao Sangita?
Ujauzito? Devila, unanihusisha vipi masuala rafiki yako Sangita?
Unanihusisha vipi na masuala ya rafiki yangu Sangita? Ungekuwa unajua kwamba rafiki yangu ni Sangita, ungefanya uchafu uliofanya? Brown, naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo Brown. Yaani bado unaendelea kunidanganya, si ndio? Bado hutaki kunieleza ukweli. Brown, naomba uniambie, ujauzito alionao Sangita ni wa nani? Kwa hiyo unaweza ukaniambia nini sasa? Brown, naomba usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Kila siku umekuwa unanikatalia jambo hili, nikikuuliza unakuwa hauna majibu sahihi. Naomba uniambie, unahusika vipi na ujauzito alionao Sangita? Niambie Brown.
Mpenzi wangu, naomba uelewe hiki kitu. Sina ninachokijua, alafu unanihusisha vipi masuala rafiki yako Sangita?
Hongera kwa kuwa mnafiki. Ungekuwa unatambua kwamba Sangita ni rafiki yangu, ungeweza kunisaliti? Ungeweza kufanya huo uchafu ambao mmefanya nao mpumbavu mwenzio?
Mpenzi wangu Devila, narudia tena. Sina ninachokijua juu ya hilo swala unalolizungumza. Kamuulize mwenyewe Sangita.
Okay. Huna unachokijua. Nikwambie kitu. Siku zote ukweli huwa umweka mtu huru. Lakini wewe hicho unachoendelea kuficha Brown hakina maana. Na ujue tu ipo siku utaumbuka. Utakuja kujifunika, utakuja kukumbuka kujifunika shuka kumekucha. Na utakuwa umechelewa Brown.
Mpenzi wangu,
Sawa. Kama huna unachokijua sawa. Ila ipo siku. Ni muda mfupi tu mambo yako yote yatakuwa hadharani. Sijui utakuja kuniambia nini ambacho mimi nitakuja kukuelewa.
dalili za Kushuka kwa upendo juu yangu naziona. Mpenzi wangu Devila, naomba uniamini ninachokueleza ili haya mashaka yako asipelekee kuvunja penzi letu. Hata hivyo, nikutakie siku njema.
Anyway, ngoja tuone. Kila siku mtu unamueleza hataki kuwa mkweli. Kila siku. Sijui ni nini kinachoendelea, lakini ipo siku yatabainika. Na atakuwa amechelewa.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo.
Sitakuwa na msamaha juu ya hili.
Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi, siri ya moyo, tazama siri ya moyo.
Lamek. Lamek.
Dada. Oh, sister. Umerejea?
Hivi wewe mdogo wangu una matatizo gani? Hivi Lamek umeshindwa kunihurumia kabisa? Kweli kabisa umekosa utu. Unaenda kumpa sumu mtoto wa watu. Umeshindwa kumhurumia hata mtoto wako wewe mwenyewe wa kumzaa.
Ah, kama kaamua kunywa sumu, mwache afe.
What?
Ana faida gani sasa?
Mdogo wangu, hiyo siri ya moyo inakukula itakumaliza.
Na dada nisikilize.
Mimi nataka kujua kwa nini umefanya kitendo kama hicho. Tambua umeshafanya tatizo hili Lamek. Hapa hakuna namna.
Mi dadangu, sioni kama ni tatizo ambalo unaweza ukajadili na mimi.
Sitokubali mimi nione unapotea. Cha kufanya hapa, mimi nimeandaa tiketi ya ndege. Naomba upishe hapa nchini ndani ya miezi miwili, niachie mimi kesi. Nitaimaliza mimi. Out of hapo ni polisi. Jela inakuita. Maana nakukataza kila siku mdogo wangu unisikii. Hivi kwa nini Lamek unielewi mdogo wangu?
Dada.
Huthamini hata upendo wangu.
Dada nisikilize.
Hunionee huruma dadako jinsi ninavyo sacrifice ufurahi na maisha, bado kila siku unaleta matatizo. Kwa nini umempa sumu mtoto wako?
Naomba nisikilize.
Muda wowote, saa yoyote, mapolisi wanakuja hapa.
Polisi?
Nani? Nani?
Ah, baby. Melissa. Karibu.
Baby?
Karibu. Karibu. Ah. Dada karibu. Keti nikutambulishe. Ai, anyway. Iko hivi. Ah, Melissa, mpenzi wangu. Ah, lengo letu na yeye uwepo wake hapa ni kwa ajili ya kumtambulisha kwako. Hili tulizungumza tangu mwanzo, naona wakati umefika. Si ndio mpenzi? Huyu ni mpenzi wangu anaitwa Melissa.
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Mtoto wa watu umempa sumu, yupo hospitali, haujui unafanyaje hapo ulipo. Hapo sasa hivi unatafutwa na polisi, unatakiwa utoke hapa sasa hivi uhame nchini, unaniambia mpenzi. Maana nyumbani kwangu mimi ni dangulo.
Sumu?
Dada.
Lameki, nimesikia sumu. Sielewi hapo kuna nini?
Ene. Mpenzi wangu iko hivi. Umesikia neno sumu, ili lilitokea katika familia yetu ni miaka ya nyuma iliyopita. So ni jambo la kifamilia. Achana na
Lameki, Lameki, sikuelewi sumu.
Nisikilize wewe dada. Nisikilize vizuri. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga humu ndani, sawa? Naomba tuheshimiane Lamek. Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kufika humu ndani. Na wewe Lamek, nilishakwambia hapa nyumbani kwangu mimi sio dangulo, sawa?
Lameki, kumbe nilichokuwa nasikia kumbe ni kweli. Imejidhihirisha sasa. Kumbe ni kweli Lameki una mwanamke mwingine.
No, no. Mpenzi, sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo. Niamini mimi.
Oh, hapana Lameki.
Dada, mambo mengine ya kifamilia.
Nitakuaminije? No, haiwezekani.
Toka nyumbani kwangu. Nimesema toka nje.
Zangu Lambo. Acha kucheza na mimi sawa? Na akaunti zako zote za benki nitazifunga sasa rasmi, mpumbavu wewe usiojielewa.
Dada, mbona ni masuala ya kifamilia? Ni ya kuzungumza yanaisha. Anyway, takalotokea na itokee. Niko tayari. Lakini siwezi kumpoteza Melissa.
Nakuja. Karibu.
Naja karibu.
Mbona upo kawaida?
Unaniuliza kama nani? Au unashangaa ujio wangu? Huelewi kilichonileta hapa, si ndio? Nikwambie kitu Sangita. Nimechoka kuonekana mjinga. Na leo ndio mwisho wa mazoea ya mimi na wewe. Sangita, tunafahamu kitambo mumeo hayupo Edson. Na wewe unaonekana ukiwa ni mjamzito. Unataka kuniambia wewe ni malaika, si ndio?
Devila, nimechoshwa na mengi. Nimechoka na dharau, kejeli na kunyanyapaliwa. Potelea pote. Imevunjika urafiki, umevunjika undugu sembuse urafiki. Devila, sijali kuanza upya. Uadui utakaoishi milele maishani mwetu baina yangu mimi na wewe. Nataka kumjua mhusika wa hii mimba, si ndio?
Aswa, nahitaji kujua. Kahaba mkubwa wewe. Umejificha katika kivuli cha urafiki, kumbe mnafiki. Sikutegemea kama mwanamke uko mjinga kiasi hicho.
Kahaba.
Kahaba. Tena kahaba usiyejielewa wala kujitambua.
Kahaba sio?
Hujitambui wewe mwanamke, sijui ukoje.
Unaniita mimi kahaba?
Ndiyo, wewe ni kahaba.
Ngoja nikwambie ukweli. Unataka kumjua mhusika wa hii ujauzito, si ndio?
Aswa, nahitaji kumjua muhusika.
Devila, sijawahi kuwa rafiki kwako hata siku hiyo. Na leo naenda kujua ukweli. Ujauzito anayehusika ni huyo mume wako Brown.
Wewe Sangita wewe. Yaani huyo mumeo Brown. Unatamba, unajiamini, unajiachia.
Yaani umenifuata nilipo.
Tena ukiniongelesha na kuongeza na jingine.
Unakuja kuniletea nguvu za kunipiga hivi.
Kwani
Unakuja mpaka kwetu afu unaniletea nguvu za kunipiga hivi wewe.
wewe bahati yako leo umeokolewa. Siku nyingine nitakutaka. Mshenzi mkubwa wewe.
Sangita, Sangita, Sangita. Sangita ni mwanamke wa design gani? Mbona anataka kutuzalilisha sana hii familia? Yaani nakukuta kule unapigana kwa ajili ya mwanaume wa nje na mwanaume wa mtu. Una akili Sangita? Eh?
Cindy. Cindy, Cindy, Cindy. Hivi kwa nini unipi amani hata dakika moja?
Amani gani unayoitaka wewe? Ya kutoka hapo kugombania mwanaume wa mtu? Yaani na wewe mwanamke mzima una akili unaenda kupigana kwa ajili ya mwanaume wa mtu, wa watu. Una akili wewe?
Akili. Ina maana umefikia hatua ya kunidharau kiasi hicho? Ina maana unaniona mimi kama ni taira? Cindy, naomba uwe na heshima. Mimi ni wifi yako.
Heshima gani ambayo unaitaka? Unatakiwa uanzie kuionyesha wewe kama wifi. Wifi wewe ambaye hauna heshima ni mwanamke gani? Yaani unatoka hapo unaenda kugombana kule. Tena unagombania mwanamume ya mtu. Una akili wewe? Heshima gani ambayo unaitaka? Kati ya mimi na wewe nani ana heshima?
Imekuuma eh?
Tena imekuuma sana, si ndio? Kama imekuuma, toka na wewe nje, kabebe mimba uilete humu ndani.
Unasemaje wewe? Wewe ndio kuniambia mimi kabebe mimba ya nje?
Umefikia hatua ya kunipiga.
Unatakaje?
Unanipiga mimi?
Unatakaje? Wewe utafata kile ambacho kipo hapa nyumbani na sio unachotaka wewe.
Nini kinaendelea hapa?
Kaka Edison. Kaka Edison, ni wewe.
Nini kinaendelea? Nini kinaendelea hapa? Cindy. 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 Umepata wapi mamlaka ya kuweza kumpiga kofi mke wangu? Mke wangu, unapata wapi mamlaka ya kuweza kumpiga kofi mke wangu? Inadhihirisha kwamba nilipokuwa sipo ulikuwa unafanya ujinga huu hapa. Eh? Cindy, umekuwa? Cindy, huyu ni mke wangu. Mimi ndio na mamlaka ya kufanya chochote isipokuwa wewe. Hata siku moja usithubutu kufanya kitu kama hiki. Cindy, huyu ni mke wangu. Kamwe usifanye ujinga kama uliofanya huu. Hatutoelewana. Huna mamlaka kwa mke wangu. Cindy, nitakuvunja. Sintokuelewa.
Kaka Edison, tambua huyu ni mwanamke ambaye amebeba mimba ya nje. Wewe unampa thamani?
What? Nini? Au amebeba mimba? Hajabeba mimba. Abebe dunia. Abebe chochote kile anachojisikia kubeba. Hauna mamlaka kwa mke wangu. Hauna wajibu kwa mke wangu hata siku moja. Ever. Koma, enough of this. Nimechukia na umeniboa. Ever. Mimi ndio na wasfa. Mimi ndio na wajibu wa kumiliki chochote kile au kuchukia kuhusu huyu, sio wewe. Hey baby. Okay baby, calm down. Please, please. I'm here for you baby. Please, calm down. Okay, calm down, calm down. Don't scare me, please. Come on. Come on. Please, baby, calm down. Come on. Okay, baby. Yes, please, baby.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo.
Cindy, kwao umeniita hapa ili kuja kuharibu siku yangu.
Siku gani ambayo nimeharibu? Wewe ndio king'ang'anizi na mbishi ambao hutaki kuelewa. Nimeshakwambia nyumbani kaka Edison amefika. Na kuna watu wanaingia na kutoka kuja kumuona. Siwezi nikakupeleka kwetu. Na kupelekaje kuna msongamano wa watu?
Kwa hiyo kaka yako Edison ndo wa muhimu sana kwako au ndo ataye kuja kukuoa wewe eh? Kwa hiyo ujio wa kaka yako ndo ufanye tuahirishe jambo letu tulilolipanga.
Hivi ulichokiongea umekisikia kweli? Yaani kakaangu ana miaka 3 nyumbani hayupo. Amekuja nishinde kukaa na kakaangu nije nikae na wewe au nikupeleke nyumbani kwetu? Ha?
Lakini baby,
Yule ni kakaangu na nimezaliwa naye tumbo moja na ni wa kwanza. Ndo mimi nafuata. Lazima nimpende na kumtii. Wewe na kakaangu, kakaangu ndo anaheshima na mheshimu kuzidi hata wewe.
sawa, sikatai unamheshimu kaka yako kuzidi mimi. Of course inapaswa hivyo hivyo. Lakini sio ndo tuailishe jambo letu tulilolipanga.
Wewe naomba usinichanganye. Kwani wewe lazima nikupeleke kwetu? Wewe mbona king'ang'anizi? Kwa nini unang'ang'ania? Kwani kuna ulazima gani wa kwenda kwetu? Kwamba ukienda kwetu ndo nitakupenda sana au? Eh? Ni lazima nikupeleke kwetu?
Sasa una maana gani kusema hivyo?
Okay.
Unamaanisha nini?
Unataka uelewe namaanisha nini? Ni hivi. Kuanzia leo sitakaa niwaze kukupeleka kwetu. Na kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi.
No baby, usiniambie hivyo. Tambua kiasi gani nakupenda.
Okay, niachie mkono.
Sasa kwa nini unakuwa hivyo tena baby?
Niachie.
Lakini eh? Sasa niambie basi, nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Hmm? Kipi nilichokukosea? Labda nitajirekebisha.
Okay. Sihitaji ujirekebishe wala usijirekebishe. Sihitaji kujua kuhusu hilo. Ninachotaka kujua ni mimi na wewe sasa hivi mahusiano hatuna. Sijui umenielewa?
Sasa kwa nini tena umebadilika hivyo ghafla?
Sijabadilika. Kaa ukijua kwetu sikupeleki. Utake usitake.
Kwa hiyo umegundua kisa nakupenda sana, si ndio? Ndo unaamua kunifanyia hivyo?
Kwa upendo gani ulionao? Upendo upi? Eh?
Cindy, usibadilike, nakupenda.
Sikia, sijaja hapa kupotezeana muda na wewe. Nilichokuja kukwambia ninafikiri umenielewa. Na kuanzia leo mahusiano mimi na wewe sitaki.
Ah, no baby, no, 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 usifanye hivyo please. Nakuomba usifanye hivyo, nakupenda sana.
Wewe, nilichokiongea nafikiri umenisikia.
Usinifanyie hivyo
Ungekuwa unanipenda ungenielewa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Utakaponiona popote pale, ona kama umeona kituo cha polisi. Yaani mimi na wewe mahusiano sitaki.
Cindy, please.
Na wewe mbona upo tofauti na siku zote? Huko utokapo ni kwema kweli?
Dada, si kwema, nimevurugwa.
Umevurugwa na nini? Umevurugwa na nani mpaka anakufanya unakuwa hali tofauti na siku nyingine?
Dada, Lameki ananichanganya. Lameki
Lameki ni yupi anayekuchanganya mpaka unakuwa kwenye hali hiyo? Ni nani huyo Lameki?
ni mpenzi wangu dada.
Ha!
Dada, mapenzi.
Mapenzi? Hivi kweli hauna haya mbele dadako unaniambia kuhusu mapenzi?
Dada, Lameki nampenda sana.
Lameki ndio nani ambaye anakuvuruga wewe katika hali kama hiyo? Ni nani? Alafu unakuja kusema mapenzi mbele ya dada yako. Una haya wewe mdada? Eh?
Dada, mapenzi, kuwa na mapenzi ni tatizo. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni binti niliyejitambua, najielewa, ni mtu mzima, kwa kuwa na mahusiano sio tatizo.
Ehe. Ah. Kwa siku hizi umekuwa unataka kulingana na dada yako unaanza kusema mapenzi, si ndio?
Tambua kwamba nishakuwa na mimi nina hisia, ni binadamu dadangu.
Hivi wewe unasema umekuwa au kwa kuwa siku hizi tunalingana miili sasa Ndio unajiona wewe umekuwa.
Dada, sio hivyo. Mimi ni mdogo wako sana, lakini nimeshakuwa na mimi natakiwa, nina hisia, natakiwa kuwa na mpenzi.
Ehe, ni nini?
Sasa unaponifokea nikueleweje dadangu? Nimekuja nimevurugwa huko. Nakuja kwako mfariji wangu dadangu, ni kama rafiki yangu. Nashangaa unaponifokea. Unatakiwa unifariji, uniulize mdogo wangu nini kilichokusibu, unifariji, lakini sio kunifokea kivo.
Kumbe wanaume wenyewe siku hizi wanataka wanawake wasomi ambao wana kazi zao za kufanya. Ukiona leo utapata mwanaume yeyote yule unayomtaka, au na hela, nikwambie hivi, na huyo ukiniletea mimba kwangu utatoka hapa. Kwa taarifa yako, utaenda kwa huyo mjinga mwenzako. Umesikia eh? Tena sitaki kunichanganya.
Dada, mimi ni mtu mzima, nina uhuru wangu. Naomba unisikilize basi. Mimi nimetoka huko, nimevurugwa, nimechanganyikiwa, nikasema ngoja niende kwa dada yangu mfariji wangu, ni kama rafiki yangu nimweleze. Alafu nashangaa nakuja unanikaripia.
Kumbe
Unanikaripia, unafoka, unafoka. Sasa nikueleweje dadangu?
sasa hivi sikia nikwambie tena, sitaki kusikia mdudu mapenzi.
Mimi mdogo wako, tambua.
Sema wewe, hela zangu unajua napata kwa wali gani? Wala wewe unataka kuniambia mapenzi? Tena usinitie giza.
Dada, kwa nataka kuniambia kunihudumia kwako kote, kunisaidia, kunisomesha, ndio unataka kuninyanyasa?
Usinitie giza.
Mbona ninyanyapaa, nakosa uhuru wangu. Sasa na mimi ni binti, natakiwa niwe na uhuru kwenye mahusiano jamani.
Aha. Aha.
Mbona unakuwa hivyo?
Au ni humu ndani? Au vai? Au nyi kule vyoo vyangu mimi, wewe mshenzi mkubwa wewe.
Nakula.
Tena utoka hapo, usinitie giza, nenda chumbani kwako ukapumzike.
Dada, mbona unakuwa mkali kiasi hicho?
Nimesema hivi, mapenzi mapenzi nyo. Una haya ukae vibaya wewe. Toka hapa.
Kwa mimi siruhusiwi kuwa na mahusiano.
Nimekwambia toka. Tena usiniletee giza hapa. Nyo mapenzi, mapenzi, mapenzi wewe na wewe. Lione. Shetani wewe mkubwa wewe.
Hey. Hey. Roja. Roja. Roja.
Cindy.
Cindy.
Kumbe dada.
Nini kinaendelea hapa? Mdogo wangu, mapenzi ndio kufanya ule kiasi hiki? Na hiyo Cindy ni nani kiasi cha kufanya unifanishe mimi dadako?
Ni mpenzi wangu. Dada, nashindwa kutambua nini kinanikuta. Kila nimfikiriapo najikuta moyo unaniuma sana. Na kingine dada, anashindwa kuelewa hisia zangu na maumivu yangu juu yake.
Okay. Nikushauri kitu mdogo wangu. Hivi unadhani na yeye huko aliko anajua kwenye hali kama hii? Yupo kwa na relax, anakula bata. Hajui kama unalewa hivi, unavuta sigara. Nikushauri kitu. Acha ulevi. Sawa, nitakiwa mfuate umweleze jinsi unavyojisikia.
Nimeshafanya hivyo dada, lakini kinachoniumiza moyo wangu ni kwamba anaonyesha hajali hisia zangu wala maumivu yangu.
I see. Dogo, usiwe mtumwa kwenye mapenzi. Mapenzi yapo tu. Tafuta future ya maisha, sio ukae na mapenzi mapenzi Cindy Cindy. Eh? Okay. Nitamfuata Cindy, nitamweleza. Nitamfanya akupende. Naomba kitu kimoja. Uachane na pombe na mimi nitakusaidia. Nitamfuata Cindy, nitakuletea, sawa? Relax. Okay.
Kweli dada?
Ah, relax. Nakuja.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, tazama siri ya moyo. Wengi wameumizwa, hawajui wafanye nini, wamebaki kujiuliza chanzo nini. Umehifadhi mambo mengi, umetunza siri nyingi, siri ya moyo, tazama siri ya moyo,